Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an tukufu amesema mwanadamu anapita kwenye marhala tatu, kwa maana hatua tatu ambazo zinaitwa marhala numu, hatua za ukuaji. Mwanadamu anaanza kwenye dhaifu, unyonge, akiwa tufula, bado mtoto. Akitoka katika utoto anaingia kwenye nafasi ya kuwa, ndio shab, kijana mwenye nguvu. Akimaliza ujana anarudi tena katika marhala adhaf. Hivi ndivyo ilivyoeleza Qur'ani tukufu. Kwa maana Qur'ani tukufu inatupa angalizo kwamba ujana wetu, nguvu zetu tuzitumie vizuri ili tusijute wakati tumezipoteza nguvu hizo katika mambo ambayo wasioaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa wahi akiwa na miaka 40. Na wataalamu wanaeleza kwamba ujana unakamilika, ujana wa kweli hasa kwenye miaka 40. Kwa hiyo na kuendelea hapo kidogo, miaka 40 ndio ujana unakuwa umekamilika, hasa mtu ana nguvu hasa. Na Qur'ani imeeleza hivyo mpaka mtu atapofikia pale bale, imetumia shudda wa balagha 40 sana, kafikia miaka 40. Kwa hiyo miaka 40 ni miaka ambayo mtu anakuwa na nguvu sana za kutosha. Kwa hiyo anatakiwa asitumie nguvu zake vizuri kwa ajili ya kufaidisha umma na wala si kuangamiza umma kama tunavyoona leo unavyoangamizwa umma kwa njia mbalimbali kwa kutaka maslahi ya kidunia tu. Kwa hiyo Mtume Muhammad alikuwa na miaka 40. Abu Bakri alislim akiwa na miaka 37. Kwa hiyo mdogo kwa mtume kwa miaka mitatu. Umar ibn Khattab alislim akiwa na miaka 27 kama alivyoeleza doktor, lakini vitabu vingine vinasema alikuwa na miaka 35, kwa hiyo amezidiwa miaka mitano. Lakini kwa hiyo Umar alikuwa mdogo zaidi kuliko Abu Bakri. Kwa hiyo wengi waliomwamini Mtume Muhammad wakati huo ni vijana. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Kwa sababu mara nyingi kijana bado hajakuwa katika sura ya mazoea. Na ndio maana unakuta wazee wengi wa Maka walimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad wajadna abaana yafalun. Kwa maana yale mambo ameyafanya mpaka sasa yashakuwa katika mazoea. Kama tunavyoona sasa hivi mtu anaweza kawa katika mazoea mazoea tu, hata anapoambiwa kwamba kuna kitu kanuni, hafuatili kanuni. Yeye anaenda kimazoea tu. Kwa hiyo kuna wakati kanuni inakuja mbana, na hapo sasa anakosa kusema ndizo kwamba nimezoea kufanya hivyo. Kwa hiyo washirikina wa Maka wengi wao walikuwa wazee kama hao kina Walid ibn al-Mughira na wengine Abu Sufyan na wengine wengi. Walimpinga Mtume Muhammad kwa sababu ya mazoea, na mazoea mabaya sana, kusema kwamba tumewakuta wazee wetu na maana wazee wetu walipotea. Kwa hiyo badala ya kutumia akili unasema nilimkuta mzee anafanya hivi, kwa hiyo mimi siwezi kwenda kinyume na mzee. Mzee wako hana jukumu hili kwa sababu hakuwahi Uislamu, lakini wewe umewahi Uislamu, unakukumbusha utumie akili yako. Taib, kwa hiyo ujana ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndani ya Qur'ani umehimizwa sana masuala ya ujana. Hao ni vijana wamemwamini Mola wao, tukawazidishia uongofu. Kwa hiyo kijana, tumia nguvu yako katika kujenga nchi na kuimarisha dini yako pamoja na kuimarisha imani ya nchi yako. Hivyo vitu vinaenda sambamba.